Haleluya! Karibu tena na Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pamoja na Hebron Media, juma kwa juma katika mfululizo wa safari ya maisha yako na ndoto zako. Safari ya maisha yako na ndoto zako, jambo ambalo haipasi kuelezwa na mtu yoyote aendaye katika haya ninayo kushirikisha kwa namna isiyo ya kina au kwa namna ya kupapasa papasa tu. Mungu ametutendea kwa wema na kwa ukarimu wake. Hivi ndivyo madhabahu ya Mji wa Bwana inavyokuwa extended kupitia Hebron Media, na kwa njia hiyo umbali wowote, kona yoyote usoni pa nchi, unaweza kuambatana nasi kwa uzuri wa kuwako kwake Mungu katika maisha yetu na katika maisha yako pia. Moja ya mambo ambayo Mungu ameyaweka kwa uzito wote na kwa mzigo ndani yangu ni kuwafundisha walio wake kicho cha Mungu, kuwafundisha walio wake siri za Mungu, kwani kweli ile unayoijua ndiyo kweli itakayokuweka wewe huru. Kweli unayoijua ndiyo itakayokuweka huru. Chochote usichokijua kwako hugeuka kuwa mlima mzito usioweza kuupanda. Jaribu lolote la mtu si jaribu kwa sababu lina nguvu ya kumshinda. Si jaribu kwa sababu ni jaribu linalohusisha fedha au afya au elimu au nguvu za kazi za giza. Ni jaribu linageuka kuwa jaribu wakati mtu asipojua njia ya kutokea katika jaribu hilo. Katika safari hii ya maisha yako na ndoto zako, Mungu ameweka neema na ufunuo ndani yangu ili nipate kukushirikisha yale yatakayokupa ufahamu wa jinsi ya kuenenda nawe wewe na yote ulionayo na familia yako mkawe salama. Ndivyo nilivyoanza katika mfululizo wa series hizi katika ile sehemu ya kwanza A, na leo hii nanena nawe sehemu ya pili ya sehemu ya kwanza B, ambayo ni mambo yanayochangia kukufanya uote ndoto unazoota. Kisha nitanena nawe kile ninachokiita ndoto ya Yakobo. Sehemu iliyopita nilinena nawe ndoto ya Yusufu na mambo kadha wa kadha, na leo hii nitanena nawe fumbo la kile ambacho mtu anahitaji kuota ndoto ya Yakobo. Nisome maandiko mawili katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 14 hadi wa 16, na kisha nitasoma kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Sura ile ya 28 mstari wa 14 hadi mstari wa 10 hadi wa 16. Maandiko yanasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahala fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto. Kama unafuatilia maandiko utaona ile semicolon, mkato wenye nukta juu. Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Hii ndio ndoto ya Yakobo. Na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenenda upande wa magharibi na wa mashariki na kaskazini, na katika wewe, katika uzao wako, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka usingizini mwake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Yakobo akaamka usingizini mwake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Pata uzingativu wa kile ambacho nakiita ndoto ya Yakobo, kwamba alipewa maelekezo ya kina ya safari yake. Alikuwa na hiyo divine encounter, kukutana na Mungu kunakoleta badiliko la wazi katika maisha yake, katika ndoto ya Yakobo. Yuko mtu mwingine wa siku za Agano Jipya, huyu anaitwa Yusufu aliyemlea Yesu Kristo. Yeye naye alikutana na ndoto ya Yakobo. Ya kwake ilikuwa ni ya namna gani? Sura ya kwanza kitabu cha Mathayo mstari ule wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya uweza wa Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha nini? Ni kuwako kwa ndoto inayompa mwelekeo mtu, humpa mtu mwelekeo au njia ya yale anayoyaendea au safari yake inabeba yaliyo ya thamani ya uzuri kiasi gani. Mtu huyu aoe mke huyu au aachane naye, aolewe na mume huyu au aachane naye, apokee kazi hii au aachane nayo, aende safari hii ya kwenda taifa lile au lile au aachane nayo. Mungu amethibitisha tena na tena kwamba hunena na watu katika ndoto kwa sura hiyo. Kwa hivyo, kabla sijanena nawe kuhusiana na kile kinachodhihirisha ndoto ya Yakobo, ni wakati gani mtu anahitaji kuota ndoto ya Yakobo, nikwambie mambo yanayochangia kuamua aina ya ndoto unazoota. Nimekwambia hapo kwanza, ndoto huja kutoka kwa Mungu, ndoto huja kutoka katika vyanzo vya shetani na kwa kuwako kwa wingi wa shughuli za mchana kutwa. Jambo la kwanza, tazama na utafakari kiwango chako cha utakatifu, your level of purity, ule usafi wa tabia na moyo wako umepondeka kiasi gani. Kule kupondeka kwa moyo wako kutaamua ndoto za aina gani utaota. Jambo la pili, tazama ni kwa kiwango gani mwili unatawala maisha yako, na maanisha the flesh, mwili. Kuna mwili tunaosoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7. Paulo anasema, nataka kufanya lililo jema, lakini lililo jema sipati kulitenda, lile lililo baya ndilo ninalolitenda. Ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na kunikomboa mimi na mwili huu wa mauti? Mwili huu tunauita suke kwa lugha ya Kiyunani, ambao unamaanisha ni mwili unaopambana na yale ya roho. Mwili huu ambao unang'ang'ana, fedha hizi siwezi kuziacha ziende. Mwili huu unaong'ang'ana lazima uandame yale yaliyo ya ukahaba, yale yaliyo ya ulevi, yale yaliyo ya uongo, yale yaliyo ya giza. Ni kiwango gani cha mwili huu kinatawala maisha yako itaamua Ni aina gani ya mambo utakayokutana nayo katika roho. Tatu, watu wanaofungamana na maisha yako. Watu wanaofungamana na maisha yako wataamua ndoto za namna gani uote. Kama wewe ni rafiki wa mtoto wa shetani, uwe na hakika ya kwamba atakuvuvia yale aliyonayo baba yake, na utakutana na ulimwengu wa ndoto ambazo kamwe huzitamani hata kidogo. Nne, tazama misingi ya maisha yako. Hapa namaanisha ni misingi ya wazazi na malezi uliolelewa na kukulia. Kama mzazi ni kuhani wa madhabahu yoyote ya giza, uwe na hakika ya kwamba hawezi kuwa na madhabahu halafu hajawatoa watoto wake katika madhabahu hiyo. Na ni jambo linalotazamiwa kwamba wale wajumbe au walinzi katika ulimwengu wa roho wa madhabahu hizo huweza kukuandama wakidai haki zao kwa sababu ya the satanic legal grounds katika ulimwengu wa roho zinazodai kwamba wewe ulitolewa huko. Huweza kuchangia ni ndoto za namna gani uote. Tano, ni wakati ambapo unaweza kuwa na maisha yaliyofungamanishwa na laana na maagano tofauti tofauti. Hii huweza kuamua ndoto za namna gani uote. Sita, ni pale ambapo kuna kuwako na aina tofauti ya uadui au adui unayepambana naye. Ukubwa wa adui huamua uzito wa vita unayopigana, na udogo wa adui huamua aina ya mapambano utakayopambana nayo. Mtu anayepambana na Goliati ndiyo yule yule aliyepambana na Sauli. Alipokuwa anapambana na Goliati alimkabili uso kwa uso, lakini aliishi kwa miaka 18 zaidi akikimbia uso wa Sauli wasikabiliane uso kwa uso. Hii inakwambia aina ya adui unayekabiliana naye itaamua aina gani ya ndoto unaweza kuota. Saba, ni kiwango cha neno la Mungu ndani yako, na pengine hapa ndipo mahala palipo na mengi yanayoweza kuwachanganya watu. Nimekutana na watu walio na mengi yaliyowachanganya. Wamekutana na ndoto zenye vyanzo vya shetani na wao wakadhani ni sauti ya Mungu, wakafanya maamuzi yasiyofaa wakapotea. Wamekutana na ndoto zenye sauti ya Mungu wakazipuuza na majanga yakawakuta. Hapa inamaanisha nini? Unafanya maamuzi ukiwa na hakika kama ndoto unayoiota ni sauti inayotoka kwa Mungu katika kweli. Ni pale unapokuwa umejawa na hilo neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ndani yako litakwambia kwamba hiki ninachokutana nacho kinatoka kwa Mungu au ni cha yule mwovu. Level ya neno lililohifadhiwa ndani yako itaamua ni ndoto za namna gani uote. Nane, ni pale kunapokuwako na mazingira unayolala, mazingira unayoishi yanachangia ndoto za namna gani uishi uziote. Katika moja ya nyakati nimewafundisha kuhusiana na mtu anayelala usingizi uliotatanika. Nikakueleza kinachoweza kuchangia kutatanisha usingizi ni mahala unapolala. Kama unalala makaburini, usitazamie kwamba utaota ndoto za kuwa paradiso. Na kama unalala katika nyumba ambayo chumba chake huko ndani kulifanyika mazishi ya mwanadamu, usitazamie kama utaota ndoto za kutembelewa na Yesu. Haya na mengine ni sehemu ya yale nitakayoyapitia kwa kina chake siku zetu za usoni, lakini zingatia unalala wapi. Tisa, angalia yale unayokula na kunywa. Haitokei kwamba umekula kutoka katika madhabahu ya Nebukadreza na halafu uone maono ya Daniel sura ya 7. No, Haiwezekani. Unakula nini? Na hicho unachokula kinakufungamanisha na nini? Ni katika ulimwengu wa roho kunako kupatia mtiririko unaotufanya sisi tuone thamani ya kula meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni mlo wa kiroho unaotupatia impartation ya vile vya rohoni, na kwa sura hiyo hiyo yale unayokula na kile unachokunywa kitaamua uote ndoto za namna gani. 10, tazama maisha yako ya usafi wa tabia. Kuna kitu nimefundisha mara kadha tunakiita the fragmented soul, nafsi iliyotawanywa huku na kule. Hapa hii inawahusu watu ambao wameyauza maisha yao zaidi katika maisha ya kuenenda kwa kujihusisha na maisha ya wanawake wengi na wanaume wengi, na kwa sura hiyo nafsi yako inakuwa imetawanywa vipande vipande. Kila leo unaishi ukiota ndoto ya aina ya watu uliokutana nao, mashetani yaliyo ndani yao, laana zinazowapata, giza au uchawi wanaoubeba. Kumefanyika satanic impartation ndani yako na nafsi yako imetawanywa vipande vipande. Unahitaji Mungu aikusanye tena nafsi yako na maisha yako yapate kufanywa upya. 11, tazama kama maisha yako wewe mwenyewe ulijihusisha na maisha ya mtu ya kuwa mtu ambaye anajihusisha na wanaomwabudu shetani, yani occultic involvement. Wewe umejifungamanisha na makundi ya watu ambao wana maagano na shetani na wewe umekuwa sehemu yao. 12, hali ya afya, magonjwa au maradhi huweza kuamua ni ndoto za namna gani mtu aote. Hapa ndipo unapokutana na mtu ambaye akiwa ni mgonjwa, wakati wowote anaposema nimeota ndoto, kabla hamjaiwekea kwenye vigezo vya kwamba tunaitafsirije, tazama mtu huyu kama si hali yake ya ugonjwa ndiyo iliyompelekea kuwa na ndoto aliyoota. 13, maisha ya mtu aliyeweka alama katika mwili wake, ikiwa ni kwa kuchanjwa au tattoos zinazoashiria kuwako kwa alama za kwamba ndani yake kuna beba nini. Chale na tattoos huwa si kitu kinachogusa mwili tu, huwa ni connection ya maisha ya mtu kati yake yeye, utu wake wa ndani na ulimwengu ule wa roho anaotaka afungamanishwe nao. 14 ni maisha ya mtu ambaye anaombewa ukombozi, lakini ukombozi wake haukukamilika, naye akaishia hapo. Pale unapokuwa na the incomplete deliverance, umeombewa kidogo na umefunguliwa kidogo na ukaacha vifungo vingine kidogo, mwisho wa siku aina ya ndoto unazoota zinaashiria kuwako kwa chembe au misingi ya tatizo. Na 15 na ya mwisho hapa ni pale ambapo mtu anakuwa na kile tunachokiita the strategic positions katika mpango na ajenda ya Mungu. Yaani huweza kuwa wewe uko mahala pa fursa ambayo Mungu ndiyo amekupatia kwamba utakaa kwenye kiti hiki, lakini Mungu ana ajenda na wewe. Mfano wa watu wawili maalum katika maandiko, Nebukadreza aliyeota ndoto mbili kubwa. Ya kwanza ni ile inayohusisha mti uliokatwa na kisiki chake kikabaki hapo, na ya pili ni ndoto ile ya sanamu ya Nebukadreza iliyokuwa kichwa chake cha dhahabu, kifua na mabega ni cha fedha, tumbo na kiuno ni cha shaba, miguu yake kwenda magoti ni ya chuma, na kwenda miguuni na kwenye unyayo ni chuma na udongo. Hii inaanza kukwambia kwa nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa anatawala dunia siku hizo, na Mungu anamwambia kwamba kuna falme nne pamoja nawe, falme tatu zinakuja, na jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya mwanadamu litazivunja falme hizo zote, na huu ni ufalme wa Yesu Kristo, kisha utatawala na kuijaza dunia yote pasiwepo wa kuuondoa tena. Kwa nini Nebukadreza anaona maono na ndoto ile? Ni kwa sababu katika position alionayo katika wakati ule ndiye mtu sahihi kufunuliwa hayo. Mwingine ni Farao, yeye aliona miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya neema, kwa kuona masuke 7 yanayomeza masuke 7 ya ngano, na ng'ombe 7 waliokonda wanameza ng'ombe 7 walionona, kwa sababu Farao ndiye aliyekuwa akitawala taifa na njaa inakuja katika dunia yote. Farao aliota ndoto ile. Mungu atukuzwe kwamba katika ndoto hizi zote Nebukadreza na ya Farao walikuwako watu wa Mungu wa kweli, Daniel na Yusufu, kutafsiri ndoto zile, na mema yakaja juu yao. Hiki ndicho ninachokiita unahitaji ndoto yako ya Yakobo. Sehemu ya kwanza A nilikueleza unahitaji ndoto yako ya Yusufu. Ni wakati gani mtu anahitaji ndoto yake ya Yakobo? Jambo la kwanza ni wakati ambapo maisha yako yamekuchanganya wewe mwenyewe, umechanganyikiwa, huelewi njia unayoiendea kama ni salama, na huelewi kama unakotoka ndiko ulichokiacha kilicho sahihi. Mtu yoyote aliye katika hali ya kuchanganyikiwa anahitaji ndoto yake ya Yakobo. Pili, wakati gani unahitaji ndoto yako ya Yakobo? Ni wakati ambapo adui wamekuinukia kinyume chako. Ni wakati ambapo adui wameinuka, wanataka kupambana nawe, kukumaliza. Unahitaji ndoto ya Yakobo ili ujue namna ya au kuponyoka au kuwashinda adui zako. Tatu, wakati gani unahitaji ndoto hii ya Yakobo? Ni wakati ambapo hujui unataka kwenda wapi, huelewi njia ya kuiendea, huelewi njia ya kuifuata. Tumemsoma Yusufu hapa, mume wa Mariamu aliyemzaa Yesu, akiwa njia panda, anataka kumwacha Mariamu asimuoe tena. Ametoa mahari. Kinachongojewa ni kuhakikisha kwamba shangwe na sherehe ya agano la ndoa imefanyika, lakini anatambua ni mjamzito, yuko njia panda, hataki kumfedhehesha mwanamke yule na hataki kuendelea na ndoa. Yuko njia panda, haelewi anaendaje. Ndoto ya Yakobo ilipomjilia ilimpa majawabu yote. Usiogope kumchukua Mariamu kuwa mkeo, kwa kuwa na mimba anayobeba ni ya uweza wa Roho Mtakatifu, si kwa mawazo yako. Ndoto hii ya Yakobo inakupa mwelekeo wa kujua wapi kwa kuelekea. Nne, unahitaji ndoto hii ya Yakobo wakati gani? Ni wakati ambapo adui wa nyumbani mwako wamekuinukia. Kwa watu ambao maisha yao wanajua kwamba kwao daima huwa ni furaha, ni amani, ni upendano na kuinuana. Tunapoongelea kuhusiana na kile tunachokiita the household enemies, adui wa nyumbani mwako, huwa ni vigumu kuelewa tunanena nini hasa. Lakini katika miaka ambayo si haba ya huduma, nimeona maisha ya ndugu wanaoinukia ndugu wengine, na imekuwa ni vitu vyenye machungu yaliyoenda kwa vizazi vingi, na watoto wakarithi vita na uchungu wasiojua ulianza wapi. Na ni watu ambao ni ndugu wa damu, watu ambao wamekuwa adui waliokula viapo kwamba hata iweje huyu sitakuja kumsamehe, hata iweje huyu hatakuja kushiriki mema yangu, hata iweje, hata nikiwa nimelala kupelekwa kaburini, uadui uendelee, asije katika mahala pangu. Wakati unapokuwa na uadui wa nyumbani mwako umekuinukia, unahitaji ndoto ya Yakobo. Wakati gani unahitaji ndoto ya Yakobo? Namba 5 ni wakati ambapo watu wanakuibia, wanakulaghai au wanachukua vitu ambavyo kwa halali ni vyako, Nao wanafanya kuwa kama vyao na maisha yanaendelea. Sita, ni wakati gani unahitaji ndoto ya Yakobo? Ni wakati unapojua ya kwamba wewe ni mfalme lakini hauna taji. Kulikuwako na mfalme kwenye kiti cha enzi anaitwa Sauli. Na wakati Sauli anatawala, Daudi alikuwa ametiwa mafuta. Na kwa kadri ambavyo Daudi ametiwa mafuta hana taji, kiti cha enzi kilidumu kuwa mikononi mwa Sauli. Hivi ndivyo ambavyo kila anayeambatana nami katika safari ya maisha yako na ndoto zako inavyokupasa kupokea kwa uzito wote ya kwamba kuna maisha ambayo kama Mungu hakuviki taji, juhudi yako ya kupigana vita ni bure. Unaweza kupigana vita ukashinda vita, lakini huwezi kujivika taji mwenyewe. Taji mtu huwa anavikwa. Ndoto yako ya Yakobo ikulete wewe mahala utakapovikwa taji unayoistahili. Saba, ndoto yako ya Yakobo unahitaji kuipokea ukiwa katika wakati gani? Ni wakati ambapo unahitaji taarifa za mbingu kuhusiana na hatima yako. Yaani mbingu zikiwa zimenyamaza zikazuilia taarifa inayohusu hatima yako, maisha yako yako matatani. Yakobo alikuwa amelala mahala panaitwa Luz, hana hili wala lile. Mbingu zikafunguka kwa ajili yake, na Mungu akanena naye kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Nchi hii unayolala nitakupatia, na uzao wako watakuwa wengi kama mavumbi ya nchi. Hii ni taarifa ya mbingu katika maisha ya mtu. Wakati wowote unapongoja mbingu ziseme kitu, unahitaji ndoto ya Yakobo. Nane, ni wakati gani unahitaji ndoto ya Yakobo? Ni wakati ambapo unataka kuendelea mbele, lakini mbele imekuwa haiwezekani kuendelea tena, na unatamani kurudi nyuma, lakini haiwezekani kurudi nyuma tena. Unahitaji ndoto ya Yakobo. Na mwisho wa yote, namba 9, ni wakati gani unahitaji ndoto hii ya Yakobo? Ni wakati unapohitaji kukutana na Mungu ili kugeuza na kubadilisha maisha yako milele. Ilikuwa ni ndoto hii ya mahala panapoitwa Betheli iligeuza na kubadilisha maisha ya Yakobo. Alikuwa kama mkimbizi anayemkimbia ndugu yake Esau anayemwandama, haijui kesho yake itakujaje. Kwa ndoto ile alianza safari iliyojawa na makusudi ya Mungu, hali akijua ya kwamba atakuwa salama, alijua ya kwamba atarudi katika nyumba ya baba yake salama, alijua ya kwamba vizazi vinavyokuja vya uzao wake watakuwa watu waletao tofauti usoni pa nchi. Kumbuka haya, yako mambo yatakayoamua aina gani ya ndoto uote. Nami nimekueleza mambo yote na nafasi ambayo itaamua uote ndoto za Mungu kukutembelea. Mungu huyu na akupe roho ya ufahamu kwa kadri unavyoambatana nami. Ikiwa wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha ya mwanadamu ni ya milele. Mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Mungu huyu ameumba maisha yetu katika namna ya umilele. Siku moja utakuwako milele mbinguni au milele katika jehanamu ya moto. Na si hivyo tu, thamani ya maisha yako hapa duniani inapewa thamani yake halisi kwa wewe kuwa na Yesu wa wokovu. Leo hii ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako, ambatana nami kwa kuomba maombi haya, nawe ukapokee badiliko la kudumu katika maisha yako yote. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele.
Kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Jehova uliye Bwana na Mungu, nanyosha mkono wangu wa kuume kwa kila anayeambatana na mtiririko wa maisha yake na ndoto zake katika majira haya. Weka badiliko la kweli katika maisha yake, iwe nuru katika maisha yake. Kweli anazozijua zimweke huru kweli kweli. Mguso wa mkono wako na uwe juu yake, ukomeshe yale ya magonjwa na maradhi, uondolee mbali kila namna ya misingi ya uovu, apandwe katika yale ya kazi ya msalaba, na iwe nuru katika maisha yake. Acha mbingu za mbingu zihudhurie mahala pa maisha yake, na baraka yako kamwe asitengwe nayo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.